Naam, bwana, ukiwa kama mdau nadhani utakuwa umeshawahi kujiuliza ikiwa leo ni siku ya Septemba 17, siku ya Jumanne. Hmm? Nadhani wadau wengi sana wanafahamu kwamba msanii mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa hapa Bongo katika game ya mziki wa Bongo Flava, Harmonize Konde Boy yupo nje ya nchi, yupo nchini Canada na ameondoka hapa Tanzania kwa muda mrefu kidogo. Sasa hivi ni almost tunaelekea wiki ya tatu sasa hivi, lakini Harmonize hajarudi bado. Lakini tumesha ripoti kuhusiana na kwamba siku ya Jumamosi ndio ilikuwa siku ambayo anamalizia show yake ya mwisho. Bwana, ile ndio ilikuwa show yake ya mwisho kabisa, maana ameshafanya show sehemu nne, amefanya Idaho, yeah, amefanya show Edmonton, amefanya Toronto, tumeelezea, amefanya Idaho, so ni show nyingi sana, umeona bwana, lakini tayari ameshamaliza show hizo zote nne na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba bwana Konde anarudi lini na nini na vitu vingine kama hivyo bwana. Kitu ambacho tumenotice ni kwamba Harmonize amekuwa akiendelea na production zingine, tuliona akiwa yuko studio na record, lakini ukiachana na issue ya kurecord, tumeona akiwa na shoot video, ameshoot video mbili. Tunakumbuka kwamba alivyofika tu Toronto moja kwa moja kabla hata hajaanza kufanya show yake mjini humo, alianza kwanza kwa kushuti music video. Tukajua kwamba ile ni video ya wimbo wake ambao alikuwa ameutoa huku Agosti wakati anaondoka Tanzania. Ilikuwa ni ngoma ya You Better Go. Kwa hiyo tulivyomwona tu yuko Toronto anashuti, tukajua kabisa kwamba hii ni You Better Go on the mix, kwamba Konde sasa hivi anatengeneza video ya You Better Go huko Canada. Lakini baada ya hapo akapiga show zake tatu kwanza, alafu baada ya hapo tukamwona akiingia studio kurecord, tukajua kwamba okay, kazi zinaendelea. Lakini baada ya kurekodi akamalizia show yake ya mwisho, then jana tukamwona tena akiwa anashuti video nyingine. Sasa jambo ambalo tumelipata sasa hivi, habari ambazo tumezipata za ndani kabisa ni kwamba Harmonize bwana, huko Canada amekuwa akikutana na wasanii wapya almost on a daily basis, na ndio maana tumemwona kwamba amekwama kidogo kurudi, hajarudi on time huku Bongo, na mpaka sasa hivi bado anaendelea na shughuli nyingine za kimziki. Kikubwa zaidi ni kutengeneza connection na kupata collaboration na wasanii huko Canada. Tayari kuna msanii wa dancehall huko Canada tayari ameshaanza kushuti naye, amemuomba collab, yani Harmonize ameomba collab na huyu msanii wa dancehall huko Canada. Kwa hiyo amesha shuti video, ndio hiyo video ambayo walikuwa wanashuti jana na leo tumekuelezea vizuri kabisa kuhusiana na swala hilo. Lakini kikubwa na kizuri zaidi ni kwamba Harmonize bado ana safari ndefu ya hustling huko Canada, kwamba kuna wasanii wengine anatengeneza nao connection kwa ajili ya kufanya nao kazi. Nadhani utakuwa unajiuliza kwamba ni wasanii gani au Canada kuna msanii gani mkubwa. Bwana, kitu ambacho nataka nikusanue ni kwamba Canada bwana ni moja kati ya sehemu ambayo imetoa vipaji vikubwa sana, wasanii wakubwa sana ambao wanafanya vizuri sasa hivi duniani, na wengi sana wamehamisha makazi yao kwenda Marekani bwana, lakini ni wasanii wakali wa genre tofauti tofauti. Kama hivi umeona jana Harmonize alikuwa anashuti video na msanii wa dancehall. Sasa utaamini kwamba kweli Canada kuna wasanii mpaka wa dancehall? Kwa hiyo nataka nikueleze tu kwamba Canada bwana kuna wasanii wengi sana wakali. By the way ni kwamba Justin Bieber ni miongoni mwa wasanii ambao origin yake ni Canada. Yani huyu ni Canadian singer, yani Justin Bieber bwana, kwao kabisa, nyumbani kwao kabisa ni huko Canada. Lakini ukiachana Justin Bieber, kuna msanii anaitwa Bryan Adams. Huyu ni msanii ambaye anafanya country music, yeye pia origin yake ni huko Canada. Kuna msanii anaitwa The Weeknd, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi hapa currently Marekani. Makazi yake amehamishia Marekani, lakini The Weeknd is one of the best artists kwenye upande wa R&B and pop music akiwa ametokea Canada, lakini sasa hivi anafanya vizuri kabisa Marekani na anakimbiza kweli kweli. Ukiachana The Weeknd, nataka nikurudishe zamani kidogo ufahamu kwamba kuna mwanadada ambaye alishawahi kuziteka nyoyo zetu kwa muda mrefu, na hata sasa hivi hapo ukisikiliza nyimbo zake lazima utatulia kumsikiliza vizuri. Huyu ni Celine Dion. Celine Dion bwana ni Mkanada, yani ni Canadian music, Canadian artist. Yani yeye ni msanii ambaye origin yake ni huko Canada. Ukiachana na Celine Dion, kuna msanii anaitwa Shawn Mendes. Huyu pia ni msanii mwingine wa R&B anatokea huko Canada, lakini kikubwa zaidi bwana ni moja kati ya marapa bora kabisa sasa hivi duniani, na yeye pia ni msanii kutoka huko huko Canada. Hapa namzungumzia Drake, Drizzy Drake. So Drake bwana ni msanii wa Canada, na mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba sasa hivi hapa location ya Drake inasoma Canada, yani Drake sasa hivi yupo Canada, which means kwamba Harmonize naye pia yuko Canada. Kwa hiyo anything can happen. Unajua bwana kwamba Drake ni moja kati ya wasanii ambao wameshawashika Mikono wasanii wengi sana kuwaweka katika mainstream kwenye mainstream industry ya mziki duniani. Tumeona kwamba hawa wote niliokutajia, most of them walikuwa wamekuwa introduced katika game ya mziki na DRAKE. Ukimzungumzia msanii kama The Weeknd, The Weeknd amesapotiwa sana na DRAKE, lakini pia ukiachana The Weeknd pia kuna msanii ambaye sasa hivi ana bifu na DRAKE zito sana na inaonekana kwamba DRAKE ameshindwa kwenye hilo bifu. Namzungumzia Kendrick Lamar. Bwana Kendrick Lamar naye pia alipata sapoti kubwa sana kutoka kwa DRAKE kipindi ambacho Kendrick Lamar anaingia katika music industry huko Marekani. DRAKE yeye amesapotiwa na Lil Wayne. Na mpaka sasa hivi tunafahamu kwamba DRAKE yupo katika bado ana affiliation na lebo ya Young Money kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo DRAKE bwana yupo kama the major artist. Sasa hivi hapo ukizungumzia marapa watatu wakali duniani, basi utamtaja DRAKE, utamtaja kwa sasa hivi mambo yamebadilika kidogo, utamtaja Kendrick Lamar, halafu utamtaja DRAKE, utamtaja na J. Cole. Hao ni miongoni mwa marapa bora kabisa sasa hivi wenye fan base kubwa, kwa sababu unafahamu kabisa kwamba unaweza ukawa ni rapa mkubwa au rapa mzuri, lakini fan base yako ikawa ni ndogo kwenye upande wa mauzo ya music. Lakini hao wote niliokutajia bwana wanafanya vizuri, wana fan base kubwa na mauzo yao yako poa. Marapa wako wengi sana Marekani, lakini wengi wao sasa hivi hawajihusishi sana na mziki kama hawa ambao mimi nimekutajia kwamba hawa wako active na wana fan base ya kutosha. Kwa hiyo DRAKE yupo Canada, amemaliza kujenga mjengo wake ambao umetumia almost zaidi ya miaka 4 huko Canada, Toronto. Kwa hiyo sasa hivi ameshaukamilisha na sasa hivi ameamua kidogo ku have some good time. Kwa hiyo sasa hivi amemaliza tour zake ambazo alikuwa anazifanya, show ambazo alizokuwa anazifanya hapa na pale nini, ameamua kuchill Toronto. Kwa hiyo DRAKE sasa hivi yuko Toronto, Canada, na ndo sehemu ambayo pia Harmonize tumemwona akiwa anafanya shughuli zake za kimziki huko huko Toronto, Canada. Kwa hiyo wadau wengi sana bwana wamekuwa wakiombea DRAKE afanye kazi na Harmonize, Harmonize ajitahidi apenyeze ajipenyeze penyeze mpaka kwa DRAKE, kwa sababu tuliona mwenzie Diamond bwana alijitahidi kukutana na wasanii wengi tu wakubwa huko Marekani kipindi ambapo alivyokuwaga anapata fursa ya kwenda huko. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi sana wanaombea kwamba DRAKE akutane na Konde Boy. Bwana, hii itakuwa ni moja kati ya vitu vikubwa sana na ni kitu ambacho kitabadilisha tasnia nzima ya mziki hapa Tanzania iwapo kama Konde Boy akifanikisha mchongo wa kukutana face to face na DRAKE. Bwana, kivyo vyote vile, hata kama tu akizungumza, obviously kuna mambo makubwa, madini mazito ambayo Konde atayapata, na DRAKE ana wasanii wengi tu ambao ana ushirikiano nao mzuri. Kwa hiyo Harmonize anaweza kafanya jambo kubwa sana iwapo tu kama akikutana na DRAKE huko Toronto, Canada. Sasa hivi Harmonize ana shoot music video na msanii wa dancehall huko Canada. Kwa hiyo tunasubiri tuone akishamaliza atakuwa na ratiba gani, tutakuripotia hapa hapa Trend TV na habari zote kuhusiana na ukaribu huo ambao tunatarajia kuwepo kati ya DRAKE na Canada na sorry, kati ya DRAKE na Konde Boy tutakuletea hapa hapa Trend TV. Hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata updates.